Tunaenda hivyo kwa sababu kwamba kina mama wengi tu ambao hivi sasa mna majukumu mbalimbali, harakati mbalimbali. Kwa hiyo tunaenda leo kama ni mwanzo tu, lakini kwa kweli mwanzo ni mzuri. Kwa hiyo Maalim Hassan, ni wakati wako wa kuona sasa hivi unatuaidhi.
Kuna mtu hapa ningependa nimuone, mtu wa Smart Center, na kama yuko mbali pia naomba aagizwe aje hapa. Mama yangu, Mama Siti, kiongozi wetu, siku ya leo si siku ya mawaidha makubwa. Siku ya leo ni siku ya furaha. Furaha yetu nasema kwa sababu tuliahidiana tutakutana mara baada ya kufunga sita, na kwa sababu tumeweza kuitekeleza hii ahadi, basi mimi na furaha sana, kwa sababu moja kati ya sifa za watu watakaoingizwa katika pepo ya Mwenyezi Mungu ni wale ambao wanatekeleza ahadi. Kwa hiyo nimesema nitangulie kuzungumza mimi kabla ya kumpisha Mama Siti ili apate kwa nini leo tuko hapa. Nikimtaka aseme sasa, ana mshangao kidogo, imekuwaje, yametokea wapi, yamevumbuka wapi? Na mimi nikishazungumza najua kwa uhodari wake atapata mengi ya kusema. Ndio maana nimemchelewesha, vinginevyo nisingeweza kumchelewesha, ningetaka aseme yeye kwanza. Kwa hiyo nafanya hikma za ualimu kidogo, namchelewesha ili asome. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mama zangu na dada zangu, jambo hili la kuwa na baraza la Idi Nungwi ni karibu miaka 4-5 tumekuwa tukilizungumza. Nalizungumza mimi na wenzangu, lakini nawazungumza pia na wenzetu wengine ambao ni walimu wa vyuo vya Qurani. Kule mjini naona wakimaliza Idi huwa wanakaa mahali, wanakusanyika, wanamshukuru Mwenyezi Mungu, inasomwa Qurani, wanapeana mikono ya Idi, bali na ile sala ya asubuhi, halafu wanatawanyika kwenda kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mbona hili jambo zuri, kwa nini kwetu hatulifanyi? Bahati nzuri wajomba zangu wakanikubali, lakini kukawa na uzito hapa na pale, na hii ndio ile mwanzo wa jambo lolote, mwanzo ni mgumu. Sasa nikaambia hapana, mara hii tukiweza tusiweze, tukianguka tuanze na baraza la Idi. Na watu wepesi sana kwenye majambo haya, katika majambo ya kheri hapa mtaani kwetu ni mama. Kwa hiyo tuanzeni na baraza la Idi kwa kupitia dada zetu, mama zetu, halafu wanaume watatufuata huko nyuma. Kwa hiyo nimeanza au tumeanza mazungumzo ya kuwa na baraza la Idi kitambo kidogo, na leo nashukuru kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutufikisha mahali hapa, azma yetu ya kukutana kuzungumza kuhusu dini yetu na maisha yetu kwa kupitia dini yetu, nayo leo imekamilika. Tumshukuruni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili mama, tunakusudia kuwa baraza ambalo kila mwaka litawaleta wanawake wa Nungwi kumshukuru Mwenyezi Mungu mara baada ya kumaliza mfungo wa Ramadhani au sala ya Eid al-Adha, ili wapate nafasi mama hawa wazungumze japo kwa dakika chache na watafakari juu ya maisha yao na maisha ya watoto wao katika mji wao na shughuli nyingine za kimaendeleo. Kwa hiyo sisi tuna asisi jambo ambalo tukimaliza ibada zetu kubwa Eid al-Adha na Eid al-Fitri, tuje kuja kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutakuwa tunatafuta sehemu ya maelezo ya Qur'ani, na wenyewe kina mama watayatafuta kwa mnasaba wa Eid al-Adha au Eid al-Fitri. Mwanamama mmoja atasoma Qur'ani, mwanamama mwingine atatoa maelezo ya Qur'ani, na mliobakia huku mtakuja kukaa kwenye viti vyenu, mkipenda mtatualika, muambizane jambo katika Uislamu, halafu mrudi nyumbani kwenda kukaa nalo na kuona mnaweza kulitekeleza vipi kwa kipindi kijacho cha maisha yetu. Kwa hiyo mtu akikuuliza, nasikia leo kulikuwa na baraza la Eid, lengo nini? Malengo ni nini? Kwani kwa nini mkaitwa? Ambia sisi tumekwenda kukaa kitako kama wanawake kutafakari na kumshukuru Mwenyezi Mungu baada ya kukamilisha sehemu yetu ya ibada, lakini pia kutafakari tutaendanaje na maisha na hasa malezi ya watoto wetu katika usimamizi wa familia zetu. Mabadiliko ya tabia, kwa maana ya kwamba kila mmoja ana machungu hapo ya mtoto wake, kila mmoja analia na jamii ilivyo, kila mmoja anaguswa, labda awe mtu mbaya kweli ndo haguswi na maisha ya watoto wetu. Lakini kama mzazi, kama binadamu, kama Muislamu, ukiyatizama maisha ya watoto wetu hayatoi matumaini. Ndio maana tukasema hebu tuanzeni mjumbe wa mara hii, tuzungumzeni mabadiliko ya tabia katika usimamizi wa familia zetu. Kwa hiyo jambo hili ndio limetoka hapa, na niwashukuru waanzilishi tena wajomba zangu, nilipowaambia jambo hili wakalipokea, nalo wakasema wanaliunga mkono na litaenda mbele inshallah. Hata kama tutakuwa tunaanguka, tutatafuta japo maji chupa moja, lakini kila anakuja pale tumpe sadaka yetu ili ionekane kweli hatukufunga. Maana leo sitaki mtu afunge hapa, nataka wote wale, labda walikuwa wanadaiwa. Sasa kama wanaodaiwa wapo ndio watakuwa hawanywi maji, lakini kama huku kuna mtu tena anadaiwa leo, sasa hiyo haileti sura nzuri. Kwa hiyo tulilianza hili na namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala leo ametupa nguvu kulisimamia. Lengo ndio hilo, hakuna lengo jingine lolote. Na ikiwezekana baada ya kusema haya ni karibu tena mkatupe maji yetu na soda zetu tu tuondoke. Lakini nikumbushie kidogo, mama zangu, tumetoka kwenye ibada ya Ramadhan. Kwenye ibada ya Ramadhani nilikuwa nawaambia wenzangu, ni sawa sana kufungua msikiti, hapo pembeni kuna kapu, na hapa kuna kapu, na kule kuna kapu, na kule kuna kapu. Kapu ya kwanza mna sala tarawih, zile sala za usiku. Kapu ya hapa kuna sadakati. Kapu ya kule kuna kapu ya kusoma Qur'an. Kapu lile kule lina dua za kumuomba Mwenyezi Mungu msamaha, na kapu hili hapa lina dua za kuomba kheri ya maisha yetu. Alituambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mahali popote katika hizi kapu tano hizi ukitia mkono, basi anatarajia insha Allah Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe hutaguswa na moto wa Jahannam. Kama ulisali sana tarawih hukuziacha, au ulitoa sadaka sana hukuziacha, au ulisoma Qur'ani sana. Sasa haya ni majambo ambayo tuliyafanya sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na uchache wake na uchache wetu na udhaifu wetu, atusaidie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayakubali matendo yetu, atuwekee katika mizani ya kheri tutakapokutana na yeye siku tutakapofufuliwa mbele yake, na atujalie katika wale ambao tuliachwa huru na moto wa Jahannam. Unapoachwa huru na moto wa Jahannam, maana yake nini? Wewe si mtu wa motoni tena. Ndio maana yake Ramadhani inapokuja, alikuwa akifunga anakuwa akaja kuchukua certificate yake ya kuingia peponi. Aliifunga akaitekelezea.
Inapokuja Ramadhani hukuifunga, wewe unakuwa mtu mwingine. Kwa hiyo hapo sote kwa ujumla, maana yake tumepewa vyeti vya kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na bahati nzuri sisi hatukutosheka tu na kufunga Ramadhani. Leo tumemaliza na 6 Shawwal, na kama kuna mtu anadaiwa, ningeomba Allah asiiache 6 Shawwal ikawa imempita. Kwa hiyo kwa nini isimpite? Kwa sababu cheti chako kikiangaliwa na Mungu, mbona kinaonekana huyu chumba chake cha juu sana cha pepo, lakini kwa sababu hakufunga 6 Shawwal, unashushwa unashushwa unashushwa. Ukishushwa inakuwa si vizuri sana. Kwa hiyo tulijijenga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi 11 tulikuwa kama na ugomvi kidogo na Mungu wetu. Tukamwambia Mwenyezi Mungu, sisi tunakuja kwenye mwezi wa Ramadhani kwa ajili ya kutafuta sulhu na wewe. Na wewe Mola tunakuomba utusikilize. Tukatumia nyenzo mbili sisi kusema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Moja, ukitaka kusema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ewe Mwenyezi Mungu nakuomba watoto wangu, ewe Mwenyezi Mungu nakuomba mji wangu, ewe Mwenyezi Mungu nakuomba watoto wangu, ewe Mwenyezi Mungu nakuomba unifishe salama. Haya ni mazungumzo yako wewe na Mungu wakati umesujudi, wakati umesimama. Tulizungumza sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sana. Lakini ukitaka Mwenyezi Mungu akusemeshe wewe, wewe si ulikuwa unamwambia Mungu, naye Mungu anakuambia wewe njia mbili za kukutana na Mungu wako. Moja, wewe kuamua leo naenda kumsemesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio ile dua, unaposujudi, unaponyanyua mikono, Mungu anakuwa anakusikiliza wewe. Sasa Mungu anapotaka sasa wewe akusemeshe, anakwambia kichukue kitabu changu kisome, kwa sababu haya ndio maneno yangu, ukiyasoma nakwambia wewe. Ina maana kwamba katika ibada tukufu sana tunayoifanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni pamoja na kusoma Qur'an. Tusiende kuviacha vitabu vyetu vya Qur'ani mpaka vikaotewa na mavumbi na buibui, hatuvisomi tena mpaka ije Ramadhani. Kwa sababu kuanzia sasa tunabadilika, ndio mabadiliko yenyewe. Mimi isipite hata siku tatu, lakini lazima nisome Qur'an. Hata kama ninaijua Liilafi peke yake, lazima niirejee. Hata kama ninaijua Alamtara peke yake, hata kama ninajua Kulua, lakini leo ya tatu ya nne sijaisoma. Unakuwa Mwenyezi Mungu kama umemtenga asikusemeshe wewe. Lakini zisipite siku hujamuomba. Lazima kila siku ya Mungu, kila siku ya Mungu mwambie Mungu nasema nawe. Simu ya kusema na Mungu sio hii. Simu ya kusema na Mwenyezi Mungu, ewe Mwenyezi Mungu nipe, ewe Mwenyezi Mungu nisamehe, ewe Mwenyezi Mungu nifanye hivi, ewe Mwenyezi Mungu. Na ukitaka ugomvi na Mungu, mkatie mawasiliano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwambie mimi bwana, siku hizi sikusemeshi Mungu. Awe amua tu kwamba nishanuna na Mungu, sitaki kumsemesha. Wewe unanuna na Mungu wako? Hapana. Njia pekee, ukiwa una udhu, huna udhu, wewe peleka dua. Ukiwa njiani unaenda shamba, peleka dua. Ukiwa kwenye ndege, peleka dua. Ukiwa umeamka, peleka dua. Ikiwa umelala, peleka dua. Mungu anakusikiliza wewe. Na kuna alituambia hawa watu hawa watakuwa wana wasiwasi sana na miungu wao, lakini hebu waambieni kwamba mimi Mola nilowaumba niko karibu nao na wasikiliza. Ndio maana kule tukaambiwa fa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun, wakikuuliza hawa na shida zao, Mungu yuko wapi, mbona tunapita katika kipindi kigumu, mwambie nipo karibu nao sana na wasikiliza mimi. Sharti langu moja tu, falyastajibu li, waambie wasali, wasije wakaziacha hizo sala. Waambie wapendane, wasije wakaacha kupendana.
Waambie wawatendee wakubwa wao kheri, waambie wawatengenezee mama yao, wawatengenezee baba zao, waambie wawashike watoto wao wasije wakapotea. Wakiwa wanayafanya haya, mimi niko karibu mno na nitawasikiliza na nitawapa wanachokihitaji. Haya ni maisha tumeyaishi tukiwa hatuna wasiwasi, na wala leo hatuna wasiwasi ya kwamba Mwenyezi Mungu atazikubali ibada zetu. Mwenyezi Mungu yeye halimun karimun, Mwenyezi Mungu mpole mkarimu, hawezi kuzitupa. Innahu la yudhi'u ajra almuhsinin, innahu la yudhi'u ajra almu'minin. Mwenyezi Mungu hajawahi kuitupa kheri ya Muislamu imefanywa, hajawahi kwamba eti wewe siku moja ulifagia pale nje ya uga wako, tukapita sisi tukaona pazuri panapendeza uga wako. Ile kuacha mlango wako na uga wako kuwa msafi ni ibada. Sisi tunaopita tunafurahika, tukifurahika wewe unaandikiwa thawabu. Kama kwamba mtu ambaye nyumba yake imezungukwa na magugu, uchafu, tukipita tunasema na huyu naye unakosa mambo mengi sana. Kwa nini? Kwa sababu kila mguu wetu sisi hatuna mahali ambapo hatuandikiwi. Si mmekuja mnaandikiwa, si mtarudi mnaandikiwa.